Makachero all day, every day.
Every day.
Ndo sisi yao. So leo your hosts Benjamin Franklin. By the way, unajuaga hiyo jina nakuitaga hiyo jina mbona?
Benjamin Franklin.
I've been calling you that name for the last 10 years. Unajua mbona?
Why? Hebu nipatie reason. Kwanza mi hujiuliza aje.
Haujui mbona?
As in, unajua singine you hang out with people and they have all sort of names to call you. But kuna ile jina inakuwa consistent. Like mi hujiuliza mbona anajiitanga hiyo? But nakumbuka kuna ule msee anaitangwa Franklin, ule Benjamin Franklin.
As in, Benjamin Franklin was one of the founders wa US, United States.
Ah, yeah, true.
He was a philosopher. He was a publisher, like alikuwa a writer. So he was a great guy. That's why your jina you make sense juu we ni G man.
Maji.
Anyways, subscribe, like, manze, skiza to the end. We have some hot content. And then before tuanze, a few time back, a few time like a few weeks back, people were comparing us to Three Men Army.
Three Men Army, yeah.
My question is to you, what do you think difference ya Makachero na Three Men Army ni nini?
The only difference between Makachero and Three Men Army ni ati Three Men Army ni Three Men Army, Makachero is Makachero all day, every day.
This is like in terms of content.
Yeah, content.
Yeah.
Like you see, the Three Men Army, they have been in the radio station. They have been in the what can I say?
Industry.
Entertainment industry for a while.
Yeah.
And if you remember back when they started, it was a man ilikuwa mbali.
Kwa mbali.
Ile time walianza tu kama vile tu tulianza tu hivyo tu, walianza tu hivyo ikajipa, wakaget to a radio station whereby hiyo exposure ya kukua in a radio station ikawapatia such broad knowledge, ikawapatia broader concept, ikawapatia mafans. So that's why they are able to scale.
Yeah.
Hata kama wanasema vitu za ufala kwa nini yao, nyi mko tu hapo, mafans mna clap because they've been there.
But I feel like yeah.
So to me, I cannot compare myself to them. Ama I cannot compare Makachero to Three Men Army. What we are all doing, we are creating content. We are all content creators. But for them, they had an edge first. Walikuwa na edge, wako na edge ahead kwa sababu unajua kukua that umekuwa in the limelight, especially kwa nini, kwa hii ni industry entertainment kwa in Kenya. That is umekuwa kwa radio station ama TV station. As in kuna hiyo training yenye una going through psychologically, as in mentally, emotionally, you're able to how you know how to capitate your listeners. You get so many skills when you get in those industries. So that's where they are, where they are, and we are here where we are. But you see, the good thing, every day is a learning day, and every day above the ground is a great day. So today tuko ukikumbuka time tukianza tulikuwa tumeanza aje?
Kwa tulianza ka yeah, understand.
Ile time tulianza si kama saa hii. So there is nothing msee niambia ati about Buda.
Yeah. But I feel the difference between, like for me, the difference between Makachero and Three Men Army, we are very different.
True, very.
Three Men Army wako in the entertainment industry.
Industry. True.
As in they have a unique way of presenting their content.
Yeah.
Us, we are presenting reality. Brav, umekaa hapo unatuwatch. Uko na watoi. Fanya DNA. That's the fucking reality. Three Men Army hawatakuambia hivyo. Sawa. Udem anakucheat. Three Men Army hawatakuambia hivyo.
Wao watakuchekelea.
Wao wanakuchekelea. Sawa, na wanakuambia pigwa cup. Pigwa tot. I think that's the difference, like the difference between like sisi na ase, like ase wako they present their content in a different way, in a unique way, like in a funny way. They are almost like comedians, right?
Yeah, true.
Actually, hata ni comedy.
Yeah, most because
See, we are not in the comedy industry, bro. Like, see, ni brav, if you're not feeling our content, kama una feel tunakupasha sana, tunakwambia ukweli, tunakwambia unafaa ujitume in your 20s. Kama huwezi jituma in your 20s, brav, like don't even follow us.
I think it's a matter of choice. Choice of, you see, most people want to hear what they want to hear, not what is being told.
Yeah.
Unaona? Wewe unataka kuambiwa utaomoka kesho, whereas there is a process you must follow for you to get there.
You must follow, yeah, to get there.
But wewe unataka kusikia tukikwambia, "Hey buda, ni unapiga tu wiki 2 alafu unachomoka." Kuna unaweza piga hata miaka kinde ama mbao, unapata unachomoka mwaka ya maybe ya mwisho umebakisha ukufe. Unaona? So it's all about doing what you're doing, doing what you do, because we are acceptable for who we are, not who we think we should be.
Oh yeah.
Unajua unaweza taka kuwa unataka kuwa Kama usi like kama the guy that inspires us, inspired us so much is Kibe. We might want to be like kukua kama Kibe, but we cannot be like him because
But I feel like content yetu iko literally like unajua Kibe talks a lot of fucking truth. That's why he was alifinywa. But I feel like kuna vile kuna in a way there is a relation because it's all about men. Hata logo ya Makachero inasemaga "Strong men only." If you're not fucking strong, just die, motherfucker. On our first topic. Manze, kuna msee alidedi juu ya 30 bob kwa metro bana.
30 bob. Hey, kama huna, kama Super Metro sipande, kama huna 30 bob.
Kama una Ferrari usipande. Ah,
But hiyo ni eh?
but hiyo story vile naicheki, I think it was some kind of like adrenaline rush. Juu ushaicheki vita za mat vile zi happen.
Eh, kama tukiwa chuo ndo wase ilikuwa ina happening most of the times.
Sijui kama ushaizicheki. Yeah, like umeingia kwa mat, umepata msee kaku mimi nishaingia mat. Kuna msee alikuwa amekaa, nilikuwa nimekaa hapa hivi, actually ilikuwa hata Super Metro. Kuna msee amekaa hapa amepiga brav. Eh? Ni masaa ya Monday. Msee anakaa kona ganji brav. Msee ana Ferrari. Msee ana Ferrari manze. Si ati hakuwa na Ferrari. Ferrari ilikuwa I think 80 bob, alikuwa na chweza.
Chuoni.
Donda amemvuruga ni aje. But kuna msee hapo alimlipia. Basa hii ya huyu msee, nasikia hiyo story ni kaa alimrusha nje.
Ati ili happen, mse sijui alimchukua sijui stage gani. Then kama fare ilikuwa ni 80, but mzee alikuwa anajua mimi niko na chweza, so maybe akadhani nikiongea naye atakubali anifikishe kwenye naenda, unaona?
80 bob ya. Chweza. Ah.
So as they say, wenye walikuwa kwa scene, but then nisikie comment section wase wanaongea, wenye nikaa walikuwa kwa hiyo mat, walikuwa wanasema ati huyu msee alijaribu kumwambia yeye ana doo, yeye anaenda sijui kuona familia, sijui nini. Oh, ati donda akakaa hivi sijui akaload, akaona huyu msee anabeba ufala kwa sababu unajua Kenya by the way, unajua mimi nishaikuwa donda wa mat.
But sasa nikuulize, mbona amebana aje? Ushaikuwa donda? Mimi nishaikuwa kama gera.
Nishaipiga road Thika Road.
Donda eh.
Nishaikuwa nimepiga na mat za Thika Road, ilikuwa back in after campo, after kama
Yaani umefanya degree alafu unaenda kuchapa mabati.
ndio si bora ni pesa, bora siibi.
Panje ni kugumu.
Eh. So hiyo time
Sasa hata wewe ulikuwa donda. Unajua donda pia ukula fiti. Brav, mimi nishaikuwa kama gera.
Kamagera wale wa mbao mbao na dhati, unajua msee, unakopo aje?
Kama gera unakopwa.
Kamagera ni cash.
Zizi, unajua Kamagera inakuwaga like inakuwaga it's a as in I don't think kuna any association stronger than Kamagera. Brav, unajua huwezi ukiwa donda huwezi kopa Kamagera.
Huwezi, unamkopa aje?
Alafu rudi hiyo route atakufinya.
Eh, yuko hivyo.
Atakugota.
So like kuna ile time unapata nisha experience hii kitu, hata si ni twice. Unapata msee, unaangalia msee ametoka Gikosh. Sababu mimi stage hapo Gikosh, the mat za Thika Road hadi Makongeni. Unapata mzee ametoka Gikosh, eh. Ukimwangalia hivi vile amenyorosha ama alikuwa kuhustle maybe jajipa, msee anakuambia yeye anataka kuenda tao na ako na thate, ama anataka kuenda place fulani na hana hata hana do ya kutosha na alishapanda gari.
Yeah.
You see, there is no way unaweza anza kuambia msee ama kumvuruga ama nini. The best way ni kama kuna msee tulishukishanga, na kumbuka tulimshukishanga hapo Githurai. Nimwambia yeye do yako inakufikisha hapa. Sasa kutoka hapa wewe jipange. Unaona? Hii ndio inakuanga the correct approach. Nilikupandia gari wapi? Place fulani. Fare yako inakufikisha wapi? Hapa. But if you are human enough, if you are, unajua kuna being a human being and being human. Being a human being ni kuwa msee normal. Like wewe uko tu, wewe tunakujua wewe ni nduati. But kuna being human. Like uko na ile humanity aspect ndani yako.
As in niko
Unapiga hesabu, huyu msee ni mzae, maybe kwake hajadia, alikuwa kutafuta hajapata, ametoka kazi ijajipa.
bro, niko kazi. Zizi, unaingiaje gari bila do?
Ah, mimi najua okay, you happen hivi because nikiangalia from that concept, kuna time msee ukosa, hata kuna time wewe ukosa. Mimi nasema ujumishe bebo na matu bure. Naambia msee mimi sina do. Nataka ngoda base fulani. Nabebwa na nilikuwa base ya mbao na sikuwa na hiyo mbao. Na nabebwa na nafika hiyo. So me I understand from that concept.
But sa issue yangu ni like kuna consequences, like kuna actions have consequences, you know?
Consequences.
Like why mwambie sina do after umefika badala umwambie manzee brav.
Hey, yeah, true.
Unamwambia before, unamwambia brav manzee, mimi manzee niko mbaya. Manzee unaweza niweka tu pale mbele man, manzee Mungu atakubariki. Mzee anaweza kuweka. Lakini sasa mimi nimefanya hesabu yangu, mati imejaa, nafanya hesabu ya Tuseme thao mbili. Alafu thao mbili iko short.
Unajua short inarudi pande yako.
Eh, sinarudi pande yako, obvious.
Eh.
But sasa ungemwambia akiwa chini, ina make sense. But besides all that, kuna vijana hapo nje wana struggle. Actually vijana wameangalia hiyo story ina perspective ya kila mtu anaumia. Sawa. So kuna ina bring in the perception of financial literacy, right? You find you have like 1,000 bob today. Tomorrow you don't have anything.
Ah,
So what would you advise a 20-year-old
about finances.
about finance? Because a lot of people are struggling with finances. Si ujinga. People are not like literate when it comes to finances, managing do yako, vitu kaa hizo. Sawa. So let's fucking continue. So Benjamin Franklin, niko nakuuliza, for me I feel like when you're in your 20s, you need to get your financial literacy right.
I think
You need to listen to podcasts about money, know everything about money. Choose like five books about money. Learn everything about money. Because if you don't get your finances right when you're in your 20s, utaumia when you're in 30s, 40s na 50s. A lot of young people get money when they are young, but misuse the money. I was talking to some guy, to a friend of mine. Aniambia, "Bruv, I had money. I used to have money." Mzee ukimwangalia ako mbaya. Na do alipata ali misuse. Kuhaya magari, wanawake, sherehe every weekend. Do ikaisha. The regret comes in. I wish I did this. I wish I did that. So right now ako in 30s, anaumia. So if he had it right while he was in 20s, akiwa na hiyo do, angekuwa anaumia.
Okay. What I will tell a 20-year-old person who has access to money ama akona hiyo privilege ya kukuwa akona do. Kitu ya kwanza ni ati getting into that stage whereby you don't you uko na do but hujui utaifanyia nini. It's okay. Do you know why?
Oe.
You learn from failures. You understand? You learn from failures because at your youth, when you're youthful, you have a lot of chances. You have a lot of risks to take. You have the energy ku fall na kuamka tena. You see, because you have the time and the energy. When you're youthful, you have the time and the energy. You have those two things at your disposal, and you can use them maximumly till the end of your youthful days. Unaona? So me, I would advise the person that wewe kaa unaona umefika hiyo point that uko na do but hujui kile unaweza do, it's okay. Kitu ya kwanza naweza kuambia, it's very okay not to know what you are doing, because in the first place kuna time ulikuwa una dream kukuwa na do, but hiyo do hukuwa na plan utaipata aje, but ndio hii imekuja. So in the first place, it's okay not to know what to do with the money. Una understand? Kitu ya kwanza, it's okay not to know, because if hata tukisema it's not okay, either way utaisquander tu, and it's okay pia, because you have to learn. Lazima ukuwe na kitu practically ukuwe nayo, ulearn with it, unaweza
So what you're saying is, can I cut you short?
kusonga mbele.
What you're saying is, if you have money, party every weekend, because it's a mistake.
No, I'm not talking about.
I'm talking about a guy who had money and wasted it on liquor, women, hiring cars, expensive, overvaluing material things, all that kind of bullshit.
I have a question.
And then when you go broke, unakumbuka, I spent money carelessly.
Okay, I have a question. You don't know about it. You don't, yeah, you have something that you don't have knowledge about.
Yeah.
You see, like for example, sasa mimi natafuta do. Unatafuta hiyo do, unaipata. Unaona? You have ways of getting money, but you don't have the ways of really. You see, the problem is not money. The problem is not getting the money. The problem is keeping the money with you. The problem is keeping the cash flow continuing.
Can I say something? A 20-year-old, let's say for instance, an 18-year-old can save up like 30K, right?
30K dollars in terms of dollars. And a 27-year-old bado anakunywa huku nje. Can you compare the both of them? This is a 20-year-old who has his life figured out. He has savings. You're 27, umekuwa ukiearn. You don't have shit. Hiyo unaweza ambia wasee nini?
Okay, mi nasemanga aje, when it comes to finances, ina matter where you came from, where you grew from, what is your background, ina matter pia. How are you programmed by your parents? Did they ever tell you anything about money? The environment that you grew in, well, are they talking negatively about money or were they positive about money? All those factors included, they make the you now. Such that a guy in his, you see, you can see a young boy, maybe a young man who is at his 20s, but when you listen to him talking, or a young woman, when you listen to her talking, una feel huyu msee anaongea like a 60 odd year grandfather ama grandma. Unaweza patana na msee ako na 50 years, mzee mkubwa, mzee big, but akiongea you feel like huyu msee ni mtoi.
But I don't think it's about
The same way unauliza about, unapata msee ako 20 anaweza kusave, ako financially disciplined.
but I don't think it's about
Unapata kuna mwenye ako 27 hayuko financially disciplined. Why? Because of the factors zenye tu nimemention nikipeana hiyo example ya unapata kuna msee akiongea ako 20 years old, unafeel huyu msee ako 30, ako over 50. Kuna msee akiwa over 50 akiongea, akifungua mdomo wake unasikia huyu ni mtu wa miaka 5. You understand? The same concept applies to when it comes to money. Money is a broader concept because money should be taught at school, basic level. And it is your responsibility, you as a parent, to start teaching your kids about money. You see, ujua we focus so much on the problem, but we don't focus on the solution. You see, we are supposed to be focusing on the solution. We have identified all these problems in the society, all these gaps. You know there is a money problem. You know there is a, no, you see there is a financial, sorry, not money problem, a financial education, financial literacy problem.
but
So to solve it, first of all, you educate yourself, you as a person. Then you ensure that this education, as you go along the way, if you have a family, your kids and the people around you, they are enlightened. You teach them how to learn how to get this information so that it can continue continuously. So you do it, I do it, the other person does it, hivyo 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 hivyo. Mtoi afunze mtoi wake, hivyo hivyo. So you see, we will create another whole generation that is financially literate. But if you continue saying, talking about a problem that has we don't give solutions, we are doing nothing. We are not doing anything. Because kuna wale, kuna by the way, nime notice comment section wase wanauliza, "You're telling us how to, but hamtuambii how to." You understand? Unaambia how to get rich, but uniambia how to get rich. Unipatie a practical solution, a practical example that I can do it. Unajua,
and kwa hiyo practical, like practical example, I can give someone, like, if you want to make a lot of fucking money, you need to develop high income skill, right? Pick something you're good at and you like.
True.
For instance, we can have like something like digital marketing. We have SEO, we have programming, we have coding, we have AI right now, we have automation, we have like content creation, we have a lot of things going on right now.
Yeah.
So you can just pick one and be good at it.
Yeah.
10 years from now, you've been doing that thing over and over and over. If someone wakes you up at 2 a.m. in the fucking night, you can explain literally anything. So you can earn from that. That's something that nobody can take it from you.
Yeah, true, true.
It's a skill, right? And that's why I tell most people, stop putting too much value on material things, right?
Yeah.
Right now you buy a sneaker worth 4,500 Kenya shillings, right? Right now you buy a car worth 1.2 million Kenya shillings, right? That can be taken away from you at any given time. Gari unaweza enda hapa igongwe, kiatu unaweza enda ichukuliwe, but when you invest in yourself, a skill, it's like personal development, personal growth.
Best.
Ukipata six pack, hakuna mtu anaweza kutoa hiyo six pack. Njumu utaenda uporwe, njumu itaenda iraruke, na umeinvest 4500. Instead of putting that 4500 Kenya shillings, put that 4500 Kenya shillings in a gym subscription ama in a swimming pool, because personal growth and personal development comes first. And that's why, for instance, kama sahii kuna msee nilikuwa na text namwambia, it's either you are a creator or you are a consumer. Online, it's either you are a creator or a consumer.
A consumer.
Kazi yako ni either ukuwa una scroll, una scroll, or you take the initiative ya kucreate.
Wacha wa scroll.
Exactly. Let them scroll your content.
Yeah, true.
Because technically, anyone who is watching us is paying our bills. Everyone who is watching Alex Hamuzi, they are paying his bills. Msee yoyote ana watch Luke Belma, analipa bills za Luke Belma. And technically, us wanasemaga the same same thing over and over.
Again, yeah, true.
Repetition. Unasikiza Vusi Thembekwayo wanakwambia, "Brav, this is how you can make $1 million doing this." Unasikiza Luke Belma, "This is how you can make $1 million doing this." Tuka unanipata?
I will get. Nakung'am.
Unaningam?
Mm.
Eh, but kuna level pia unafika, we ni G. Angalia wase, like kuna hiyo pia ka brand you create. Angalia Luke Belma. Someone like Luke Belma always has a baggy t-shirt, plain black or plain white, with a Rolex. Bra, that's a brand. Acha assets zako zikufanyie kazi. Sawa, lakini wewe una choose the easy path, kuscroll, badala ukae chini ucreate. Kama ucreate, you are the product.
I remember a conversation that happened a few days ago. The guy was talking about choose your poison wisely.
Yeah.
So there is this guy here who's scrolling on TikTok ama whatever social media page he's on ama she's on, and there is another person who is maybe seated in a house lonely, watching movies. So this guy, when I listened to him, his concept was that we are all doing the same thing, but we are just doing it in a different way. You are a consumer of the internet. I am a consumer of the TV. Hakuna difference because both ni internet na both ni entertainment. Alikuwa anaiweka under entertainment. And so this got me thinking, in life, we tend to look things on one perspective, our own perspective, but we don't remember to look at the other person's perspective. You understand? Because at times we view life, we tend to be on other people's necks, and we forget to check on ourselves. There's a quote I saw somewhere. It was a statement, I think, some sort of. It was saying that make sure the way other people's bad behaviors make you feel bad, the other people's bad behavior make you feel bad, is the same way your own bad behaviors make you feel bad about yourself. Unajua inakupatia an edge whereby we are all the same, we are all human beings, we make mistakes, you see, and we move on. So in life, we have, when you wake up in the morning, you have two things. You have a chance and a choice. You wake up in your crib, you're poor, you don't have shit, you have a chance and a choice. A chance you are alive, a chance to go make a move, a chance to go look for a skill, a chance to go create something out there, and you have a choice. Unaweza lala ama uamke uende nini, you do your shit. Unaona? So one thing about the universe is that we all have the same things at our disposal, all the same resources. Maybe the only thing ni ati kuna wale watu wame grow wakapata inheritance. Kuna those, unajua kuna those people wenye walipata inheritance. So at least wao hatuwezi sema ni exceptional, but you see, at some point in life you need that skill to grow this hii pesa.
Yeah.
So kuna unameniuliza about story ya naweza ambia nini ya 20 year old mwenye anataka ku scale life yake, ama maybe anatafuta do ama ako na do na hajui atafanyia nini. There are things I think you should go and research about the law of water, the law of water, how water works, how it operates. The same way about the way the law of water is related to the way of money. They work hand in hand, cash flow, water flow. You see hizo vitu, mi hizo vitu ziko YouTube, endeni mtafute. Mi si ati mi ni mwalimu, but you have to learn. I'm also learning about them. I never got the chance to get the financial education when I was at a younger age. But now, because I came and I realized that being financially literate, educating yourself about money is important. That is why I subscribe to people who have scaled their life financially. I read books, I listen to podcasts. I have those financial conversation with people to understand their concept about money. Mi kuna time mi I don't think I'm the only one nishaiambiwa ati pesa ni mbaya tukiwa wadogo. Kuna time nilikuwa nakumbuka kama mzee wangu alikuwa amejam. Mi nimetoka, nilikuwa high school by then. Nikaenda nikasema, ah, mi siwezi kaa hivi. Hiyo time home hakukuwa na kazi ya kufanya, nikasema, ah, mi siwezi kaa hapa, acha niende nikajifunze kupika mandazi. So I went at a nearby hotel. There was my friends wenye walikuwa hiyo place, walikuwa tulikuwa tunajuana, nikamwambia, "Hey man, si unaweza funza kupika mandazi nijue pia mimi na chapo?" Akaniambia, "Kuja." So wewe unafanya kazi ulipwi, utadishi tu. So mimi nikaingia ile base, nilikuwa nasukuma kupika mandazi. That's why I acquired the skills of cooking chapati na mandazi. Mi sikuwa najua, but nilijulia hapo.
But talking about
You see? But what my dad heard about it, he was very mad. Ati unaenda kutafuta nini? Kwani hakuna pesa? So you see, ile concept ya wazazi wetu about money was the wrong thing.
bo kiasi kiasi.
You know, get?
Yeah, unajua the reason why your dad was mad is because, especially like when you're young, the people you hang out with, you need to look at wasi wenye una hang out now, if they are not in the position you want to be, those are the wrong people to hang out with.
True.
It's either you choose your life or you choose your friends. Ukichoose mabeshte wanapika njavati, brav, utaenda kupika njava. Sijui kama unaning'am, sijui kama una understand.
Na go get. Na understand the
But if you choose, like, if you want someone like with a good car, with a good house, like, brav, chenye inaua vijana wengi sahii when you were young, sahii vijana youngis, juu kuna msee ako 50 anataka kurudi 20s. Right now you're in your early 20s ama late 20s. Kill your fucking ego. Ego ndo inaua vijana wadogo. Why? 'Cause hutaki kusaidiwa. You don't want to seek help. You don't want a mentor. You think you know everything.
By yourself.
As in, when you're having a conversation with someone, you think you know everything.
True.
Learn to fucking listen. You can read 100 fucking books. You can listen to 1,000 podcasts. But the more you gain, the dumber you become.
True.
And that's the law of becoming successful.
Yeah.
Azia.
Like this guy, like for example, kuna this guy huyu kijana mwenye amekuwa akirun police station for 6 months.
I really Gam. But this guy is genius.
Eh?
This guy is genius. Bruv, like, how can you see it? Like, unaangalia tu biashara zote you can come up with. Bruv, unafikiria police station. That's fucking genius.
That guy is genius.
Msee anatumia akili. Police station, and that guy, sijui ni 6 months or 2 years.
Those 6 months, I guess.
Ilikuwa for a while. Msee unafikiria anakula pake fiti aje.
But that guy, ati ule msee kukua ati amekuwa na ile confidence, huyu msee unadhani mentality yake iko aje?
Bruv, risk it all.
Risk management.
Msee ni mjinga.
Hakuna stop loss ama take profit.
Oh, msee ni mjinga.
Ni full margin.
Full margin.
But that guy really, acha nikuambia, hii dunia kuna watu
Ah, lakini zi, bruv. Like, unakaaje hivi unafungua police station? Sasa huyu msee alikuwa hadi na cell.
kila kisi, unaona police station venye inakuanga packed hivyo.
Eh, noma.
Si nikumbuka ukiniambia kuna mzee alifungwa kwa police station yake.
Ati?
Ule mzee alikuwa alifungwa kwa police station.
Kuna mzee alifungwa hapo.
Kwa police station yake. Si wewe ulikuwa unaniambia hivyo?
Zi.
Kuna mzee alimesha kitu kama hiyo, but nikaa ni ku make fun, but
Obviously, like, obviously this is fun. Obviously, like, if he read that thing for 6 months, like, kuongezeka, bruv. Kwani hakuwa anashika watu? Bruv, si ni police station, eh.
alikuwa anashika watu. But acha niulize aje.
Hapo labda hata kuna wase,
Coordination
kuna mzee alilala hapo hospitali.
but ulikuwa ni mzee alikuwa anapeleka watu kotini. Pia watu sio kuwaga.
Like, bro, hebu niambie manzee, unashikwa Friday. Si unajua like kushikwa Friday ndio inakuwaga ufala.
Yeah.
Unashikwa Friday, unalala cell Friday, Saturday, Sunday, sawa?
Saa tu Sunday.
Alafu Monday unaambiwa manzee, wewe leta tu thao mbili utoke. Alafu manzee, a few days later unaambiwa manzee, police station mimi nakukujia. Mimi nakukujia wala.
Mbili yangu plus kulala. Hata shida hata si thao mbili, shida ni hizo siku nimelala.
Ah, zi, bro.
But that proves
Siku 3. Alafu pate zile masel zenye mnamwagiaga maji baridi usiku, kando mzima ndo msilale.
na kale kandoo kashonde pale.
Kando ya mafi kwa kona.
By the way, ushaingia cell?
Siku 3 police station fake.
Ushailala ndani?
Mara kadhaa nimeona as in
But ukiangalia hiyo environment ya cell, can you advise anybody mwenye ana try anything stupid out here to try it?
As in like in a way I feel like ni fiti kushikwa juu in a way inafanyaga you reason out, like as in decision.
Mfiti kushikwa.
Ushaona msee ameshikwa anasema, "Manze, sitawahi rudia." As in you have like ni ile reality check.
Mpaka napiga magoti.
Sema for instance umeshikwa joint, sema joint ya keg ama joint wherever, like wherever you are hanging out, ama tuseme for instance umeshikwa na mbogi ya ngwai na msee amebeba ngwai kama 30 kwa mfuko, so wewe ni accomplice pale, unaenda kujitetea aje, bro?
Imekuhits.
So pale ukiingia, manze, unaanza, manze, kujirudia, "Mungu, haitawahi tena, sitawahi rudia."
Sitairudia tena.
As in, kuna hiyo like una reminisce, unasema, "Manze, like I wish I never did that." So the moment you're released, because definitely you like you're young, utakuwa released, you have like life iko mbele yako yote. So unaangalia, unaona, manze, mabeshte wangu, ai, ai.
So ile ndio ukitoka unasema I have a chance and I have a choice.
Manze, and that's where like you choose your friends.
Yeah.
Eh, manze, mabeshte wanakushikisha. Ndio maana nakwambia if you hang out
Hai. Ni chapati cookers.
ah, hata ili chapati, hata ili
So umeniambia by the hiyo by the time niliingia ni ile like unajua kuna time tu sema kuna time tulikuwa a while back ndio tuanzishe hii about the move, about all this kukua like my friends being like together. Kuna hii time kuna hii animation fulani ilikuanga ni ya ka system venye shule huwa ina suppress creativity in human beings. Unaona? Wewe unaamua umemea pembe ati kwa sababu mwalimu amekwambia darasani unataka kukua nini? Unasema mimi nataka kukua makanga. Lakini unafaa kuambia mwalimu wewe unataka kukua pilot. Whereas wewe kama mtoto unajua vizuri sana mimi siwezi kuwa kitu kama hiyo. Mimi nitakuwa driver.
Mbona like why like mbona uwe dream ya mse?
You understand? Yeah, that is what they used to do back.
Ndio unajua
Unakumbuka ukiwa Raima vile mwalimu, unakumbuka by then nikuulize aje ukiwa Raima.
what we ngoja ngoja, dream inamaanisha aje na Kiswahili?
Nikuulize just a simple question. Eh?
Dream si ni ndoto.
Ndoto. Ndoto. Hizo si ni ndoto.
Eh, hizo ni ndoto za mchana.
But si ndoto za mchana. But unakumbuka tukiwa lower primary wakati mwalimu alikuwa anataka kuuliza what do you want to become? Kila mtu anasema na line, doctor, pilot. Mwenye atasema the lowest, mwenye atasema the lowest atakuwa the debate, atapata emotional torture.
Is which doctor?
As in hiyo siku itakuwa ni siku yake kukuwa bullied na mwalimu. So yeye mtu huyo next time akiulizwa atasema nini?
As in for me,
Yeye atasema out of fear, yeye atasema mimi nataka kukuwa pilot.
pilot.
Ndio nini? Asifanyiwe what alifanyiwa last time.
As in hizo ndo job zina hold like a higher status.
Hii time it was a whole status. But sasa kuja kwa ground. Ule msee mwenye alikuwa anasema yeye anataka kukuwa pilot, sasa ako wapi? Ule msee alikuwa anadai kukuwa mwalimu, sasa ako wapi? As in we mwenyewe jiangalie. Hata kumbuka zile insha ulikuwa unaandika pale. Kijana nilikuwa na hiyo story. Nikamwambia wewe ulikuwa unaandika, unaambiwa andika siku utawahi sahau yenye hutawahi sahau. Ama andika about topic fulani unapewa anzia ama malizia kwa hayo maneno.
Azizi, kuna ile ya
Unakuja unaandika kijana alienda shule akasoma vizuri akapita, sijui
Azizi, kuna ile ilikuwaga as in andika insha kuhusu vijana na anasa.
hizo vitu. Sasa msee unapata ameandika pale kijana akaingia shule chuo kikuu, hapo mambo yakabadilika.
Alivuta bangi. Mbona unaandika life history yako?
Kumbe wewe unaandika life story yako. By the way, mnafaa muende mcheck hizo insha, kaa chini ukumbuke venye uliandika hiyo insha, urelate na life yako uone kama zinapelekana.
Angalia insha zako ya.
Unaona? Juu life yukuwa hivyo. Amazingly mimi huangalia life saa nyingine naona manze, kumbe nilikuwa najikorogea vitu mapema na sijui.
For me. Mi nikiwa Raima, like hiyo time unaulizwa, "What do you want to become?" For me, I always wanted to become like an accountant because I was good at math.
True.
Unajua zile mahesabu za ujinga. Kama kuna kaswali fulani, I got like 50 out of 50. Si kuna zile za kutikiwa.
Zile za kutikiwa.
Na the reason why nilipata 50 out of 50 ni kuna kale kama hesabu fulani unaulizwa how many triangle.
How many triangles do you see
Right, exactly. So mi niliona zote. Unajua like as in kuna ile a whole different perspective when
in students, kwa watoi?
you're smart. Tuseme when you are as in umefunguka akili. So nikawa 50-50 hapo ndio I decided straight up I want to be an accountant. Right now I'm an accountant, bro.
You see?
Hata pesa yako ni kumanage ni Yeah, for me it's a dream come true.
So it's a dream come true. Ndoto za
Ndoto za mchana.
As in, like, unajua kuna ile realistic.
Lakini si umesema
Sasa wewe unasoma huko Moshadha, nini, shule inakaa zizi, unasema unataka kuwa pilot. Wewe ushaiona ndege?
Unajua pilot ni wa aina mingi. Pilot ni wa aina mingi.
Kuna pilot wa kigonyi wa matatu.
Unaweza kuwa pilot wa gari.
Pilot, yeah, ina make sense.
Hii pilot.
Yeah.
Either way, it's life, but I think kuna huyu msee sijui alikuwa analia ameachwa. Ni Kinuthia ama ni nani?
Kinuthia mgani?
Kinuthia Wahome. This guy was crying ati wife amecheat, sijui kama ni dem amecheat. Amecheat na alimbaia sijui iPhone 11. Dem alikuwa anamwambia yeye anataka anunue GLE ndio wakuwe kimoja. Kama unataka mimi na wewe to roll, get a motherfucking GLE. So hiyo ikani get to this point such najiuliza aje, kwani madem wao ndo wana run dunia ama nini? Okay, in the first place
Zi, wewe ni puny. Like, bruv, umse amebuy all the things, like, as in, ameimpress u dem na vitu zenye like mahali anaweza manage. Dem anamwambia sijui GLE, alafu dem anamwacha unaanza kulia. Wewe ni Kinuthia. You're a weak man.
Kinuthia kaa jina yake.
Huh?
Ni Kinuthia kama tu jina yake.
Jina yake ni gani?
Ati Kinuthia Wahome ama ni Kinuthia ama ni
Eh, yeye ni Kinuthia. Eh, technically yeye ni Kinuthia. But then mbona wasi wengi wako na jina kaa hiyo huku wa wajinga?
I don't understand.
Zi, cha nasema ni like if someone loves you, fai kuput a lot of value on material things. Sawa.
Mambo za dunia.
Mbona nikubuyie GLE? Anaweza kubuyia tuktuk na zote zinakupeleka place moja.
Na naweza kwambia
If you love me that much, nikibuy tuktuk, you appreciate. Unanipea na style zote usiku. Ama but acha tuongelee like our ages. Acha tuache kuongelea watu wazee. Huyu ashafa. Shut fuck up. You're in your 30s and you're crying over a woman after amembaia nini?
Alimbaia iPhone 11.
iPhone 11, bruv. Umeingia super umebuy simu hiyo pesa yote, alafu dem anakuacha unaanza kulia. Wewe tushakupoteza.
Anakwambia nataka GLE.
Wewe ni Kinuthia, wewe tushakupoteza. What I'm saying is when you are young is bruv. Stop chasing women. Na nimekuja kulearn hiyo in my late 20s. Chase money, bro. You spend 3 months chasing a woman. Then you spend another fucking year investing in the same woman. Then you spend another fucking 3 months ukililia mwanamke. You're wasting your time and money. The same time you chukua your time, invest in the right things, chase money. Ukifika in your 30s, 40s, 50s, women will chase you. Buda, umepull up na nda yako wa wagwan. Eh, luku ni safi, uko na ganji. Women will chase you. In your 20s unachase wanawake.
You have your priorities wrong.
Exactly, you have your priorities wrong.
True.
Now, it's either uchase wanawake sahi, uchase money later, which is going to be a bit harder because your friends, okay, while you're out partying, you're out grinding. Sawa, ama utafute pesa sahi, wanawake wakusake baadaye. Bruv, right now I will never fuck mi sitai chase mwanamke. Bruv, mi as in, mi na invest time yangu na kusimpia hapo, hey, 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 hey.
Hey, hey, hey.
Hey, hey. Bruv, hata sahii mahali imefikia, kuna mahali tulikuwa tunatafuta dem a 10, sindio?
Hey, hey. Yeah.
10 over 10. Bruv, sahii smash hata 3 over 10. Sawa, hata 2 over 10, hata 0.5, we smash.
Hata 0.5. Bora inapumua.
Eh, bora inapumua. But the same thing, tafuta ganji. 10 over 10 zinakaa, zinakuja, zinajileta.
Zitakaa, zitajileta.
They will chase you, bro. Chase money, women will chase you. But ukiinvest your time on women, ukiinvest your time on like, as in, dem anadai nywele, dem anadai kucha, dem anadai stilettos, dem anadai dates. That's money, bro. Dem anakaa hivi anafikiria ni Kinuthia mgani anaweza nitumia thao 2. Hey, ndo wanye. Niaje baby? Just because of pussy. Kukam 5 seconds inakufanya u lose time and money, bro. If you're in your 20s, stop chasing women. Chase money. Women will chase you afterwards.
True.
But for now, na hiyo ni fact. That's factual.
Ni true because
Because Women are attracted to high status men and power.
On power.
So if you're not a high status man, kama mimi najua sahi, dem akiniangalia, dem hata aniangalie mara hau one time anasema hiyo ni good. And that's when you realize ule fukara.
Ule fukara. Mlala hoi.
Bloody fuck.
Unakumbuka ile kama fukara mlala hoi.
Ah, but sasa ni ukweli.
Kumbe ni wewe.
As unajua, unaweza iangalia in a way, unaweza iangalia in a way labda ni uongo.
Lowa wa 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 wa.
But ni ukweli. Sasa nikwambie, unaona ukiwa in your, kuna hiyo your early 20s, bruv, smash tens.
Realism, yeah, reality check.
One time mpaka unakula ma 10 manze, hadi zingine ni ma 12. Na wewe unafikiria unaweza pata hiyo 12 ama hata hiyo, hata achana 12, unaweza pata 8 sai.
But sahi vile mi nikiangalia vile sahi vile kuko, like literally vile kuko sahi. Sahi watu hiyo wanakuwa exposed wakiwa wadogo. Kuna base tumeenda kupeleka place, tumeenda kupeleka mawe hapo Buruburu.
Yeah.
Ilikuwa na Saturday. Sato hawa watu hii nilichiki huwa wanavaa, wanaambiwa kuchanga na nguo za home. Eh? Mtu huyo unachiki mtu huyo amevaa nguo za home. Ukiangalia mtu sijui unasikia ni wa grade 7. Damn, amevaa crop top, amevaa hipster, amevaa ile shanga kwa kiuno, amepiga lipstick, nywele sijui ametengeneza tengeneza aje. Ni okay, nikadhani nimeona vibaya juu nilikuwa ninapita. Sasa walitoka wakakuja wakatupata juu tulikuwa kwa grau. Wakuja wakatupata, ndio tulikuwa tunaulizana na nini na huyu msee tulikuwa naye. Wa. Mtaka kuniambia hawa watoto, this is walking 300 years in Kamiti. Kule ukifanyiwa madhambi na wanaume. Ukiangalia watoto unaona mtoto huyu kwanza, kuna mwingine alikuwa mkubwa hadi ile mzee alikuwa ananiambia, we kama huyu sasa, hebu niambie mpatane naye huko mtaani. Wewe hujui kani, wewe hujui kama mtu wa shule. Unaona? Jua vile okay venye wana dress. Tumenormalize dressing in indecency. Tumeifanya ikuwe normal. Ite kuna time nani Cardi B, kuna time nani wameanza kufinya Andrew Tate. Hii time walianza kufinya Andrew Tate. Kuna a guy Twitter ni ex akisema aje, tumenormalize, as in tumenormalize madem, tumenormalize wakati Cardi B ana strip naked na mademu wetu wanafanya the same same things, our daughters, our sisters and whoever, they're doing the same, our girlfriends and whoever, they are doing the same thing. Sisi tunawa praise, oh, that is very good. But when Kibe is there, when Andrew Tate is there, and the other guys who talk about masculinity, all those people who are trying to reinstate masculinity, wakati wako hapo wanatry kuambia mwanaume, mwanaume, this is your way. As a man, this is your way. This is the way thou shalt follow this, thou shalt not follow that. You are branded as a toxic person. Hata kuna mwanaume nilisikia akisema the same thing, I was like, nigga, budu unajua wewe, you know you are fucking lost. Wewe ni hata sijui naweza mpea jina gani, because I don't understand how you raise as a feminine man, you raise a masculine man. Imagine wewe tuseme for example wewe ni Kinuthia. Umepata famu yako fiti, hata maybe hata umemake ganji yako fiti, then umepata watoi. Unataka kuniambia that character ndio una transfer kwa hao watoi? Unajua siku hizi watoi by the way hawafichi, they are like siku hizi kuna vile hii generation yetu alpha, they really accept themselves for who they are. As in wale watoi wanaanza kujielewa mapema. So unasikiza mtoi akiongea kwa zile za we, huyu msee anaongea ni kaya ni mtu mkubwa ati but ni mtoi mdogo.
But Benja, nikuulize, like before tuingie on our next topic, huwezi identify dem mtoi na dem mature?
Bro, una get? Unaweza identify.
Mo unaangaliaga tu matiti na matako.
So una identify. Unajua Kenya nasema hivyo kwa nini? Ni kwa sababu there are people out here who don't care about kuangalia wewe ni mtoi ama wewe ni nini. Yeye bora ameona inapumua hivyo tu.
Azizi though.
Kuna by the way, there are people, acha nikwambie kuna si
Labda ukuwe sociopath. Like why would you like hit on a kid? It doesn't matter if she's a grown up or whatever.
buda.
Like dem anaweza kuwa, juu unajua developments zinakuwaga different stages. Kuna body na kuna mind. Sawa, when it comes to women. So udem akili ijazeeka, but mwili most probably she's like, kuna wale wanakuwaga na hormones zingine fucked up, like she literally grows up anakaa a woman but she's not a woman. In recent she's a kid. That's why I used to hang out like na prisoners, like when I was When I was working there, when I was working with them. Also walikuwa wananiambia, before you do anything with any woman, especially kama unashuku, itisha ID. First off, ukishuku, mwambie, "Kuja nipe ID yako. I need to know how old you are." Because sahii kids, they want to mature up faster than they are.
Yeah, they are growing up very fast.
Ukiuliza a kid, "How old are you?"
Anakudanganya.
Dem anakwambia, "I'm old enough." Either anasema "I'm old enough" ama anakwambia "I'm 20 ama 21." How would you know kama una ID? Like exactly, kama una proof.
Hauna proof, social proof.
Then you go with a kid, you smash that kid, ngori inakuangukia, bro, unaenda ndani juu ya defilement. Mtoi kama huyo hautaenda for long, utaenda tu like a 25 years hivi. That's like 25 years of your life you've lost, bruv.
Long time, man. 25 years is like 100 years, man.
Kuna msee wa less than 13 years, bruv, hapa unagonga ka lifetime, ama tuseme hata kama 90 hivi, jaji akikuonea huruma. But wewe itisha tu ID. On our next topic, what do you think about dowry? What does dowry actually mean?
Dowry.
Paying dowry, like for a bride.
Okay, from the way I've, from my exposure, from the way I've interacted with different people from different cultures, dowry is just a mean of it is just a token of appreciation, a token of appreciation to them, to the parents. Whoever gave me this woman, you see, a woman is was highly regarded in this. Okay, a woman is, you see, a woman is a person who recreates. Her womb is used to carry life. You see, because she's used for procreation, ama she's meant for procreation. That's why she's the parents are regarded with such high status and they are supposed to be appreciated always because of, you see, if you're given a woman, like for example, you get a wife, and a wife who is very submissive, mwanamke mwenye anakupatia shida zenye wewe unaweza kuhandle. Unajua hakuna mtu ananga shida, usidanganywe hapa nje ati mtu hana shida. Hakuna mtu unaweza familia unaona ziko fiti, kila mtu ana concept yake ya mashida. Ile shida wewe unaweza handle, unaona? So that hata una feel wewe uko comfortable and you're okay. You're able to grow yourself, grow with her, grow together. Muna grow, unafika ile level you are, as in you have the freedom that you are looking for maybe back then. That is term of financial stability.
As in,
So because of this woman mwenyewe ndo amekushikilia kufika hapo. Not necessarily, si lazima akuwe ni yeye. Inaweza kuwa wewe unaweza enda upate bahati yako na ijipe. Unaona?
Abu define what does dowry actually mean in one sentence.
It doesn't matter. Dowry, it's just a mean of a token of appreciation to the parents of the
Mi na feel like ni kubuy mali.
Sikubuy. You can never buy a human being.
Ni kubuy, bro. This is like I'll get
Unabuy mali gani? Una mali gani unanunua?
si mali, bro. I'll get.
Na kung'am. Ndio maana nauliza aje.
Skiza, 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 skiza.
Nima
Umtoi, once upon a time she belonged to her parents. The ownership of the daughter was to her parents. Right? Na ndio maana kitambo when you had so many daughters, bro, ulikuwa unaomoka. Juu unauza. That's a business. Ilikuwa kitambo, ilikuwa business. Juu kijana ana expectiwa alete mang'ombe. Sijui kama una ng'am.
Ama kondoo.
So ownership imechange.
So you're buying is
Sawa. So ukikaa chini hapa na wazazi wanakwambia, "This is our daughter. Sawa. We love her so much. Tumemsomesha na do fulani. Sawa. Tumemraise na do fulani. Sawa. Hii ndio worth yake." Sawa. Na ndio maana si the same thing. Tuseme for instance uitishwe 20 million. If that's what the parents feel it's worth for their daughter, bruv, utalipa hiyo do.
that is what you will pay.
Exactly. Na that's why ndio maana nakwambia it's a change of ownership. Sawa. The same daughter mlinganishe na a single mother. Umeenda kubuy single mother. Do you think dowry yenye utalipa ya single mother ni the same dowry utalipia ude mwingine like mwenye ako fresh, fresh barida?
It depends with the parents.
See about the parents.
Listen, it depends.
Hawa si wawili, Benza.
Acha nikwambie,
These two people hawezi toka the same price.
nakwambia aje.
It's all about the value.
True.
Somehow, yeah, true.
So nikuulize, so unakubali something you're buying.
That value yote wawili is value.
You're getting something worthwhile for your money.
Yeah, true, because
Bruv, nikiangalia nione huyu, nikaa hizi mamemes zilikuwa zinatokea. Dem akiwa na tattoo mnasema hapo tunang'oa kamita.
I mean, sure,
Dem akiwa na earring ya mapua mnang'oa kamita. So ni kubuy, bro. Na kitambo, actually kitambo people respected the culture. Sawa. Juu for instance, dem akipotea kwao, wazazi the following day asubuhi na mangware wanaenda wanatafuta mandizi, mawaru, nini, wanapack. Wanachukua mtoto, wanamrudishia kwake.
kumrudisha kwake.
You ate the money.
Acha kutuletea baswara.
Exactly. Sijui kama unang'am.
True, na
But sahii culture imechange. Sahii dowry imechange, bro.
sahii ni lipa na M-Pesa.
Sahii si lipa na M-Pesa. Sahii dem hata imekuwa biashara, bro. Sahii dem anaenda anabaiwa once. Sawa. Mahari inaletwa once. Wanakosana, anamwambia we songa, mtu asonge na isaa yake.
Songa na isa.
Anaenda kwa next, anapeleka the same, another man to the same parents. Wazazi wanasema sasa hapa basi, unajua the more unaleta wengi, the more value inaenda ikidepreciate. Labda saa ulienda huko ukatoa katoi kamoja, sawa, umeleta mwingine, so kama ilikuwa mita 10, saa labda imerudi 5, unapata katoi kengine hapo. The next time unaleta watatu, mita 2. So dem akienda akipita watoto watatu wanne, bwana wewe unaweza lipia dem ako na watoto wanne?
Zero. Shit.
But kuna culture, I love some cultures, like kuna culture ya sijui ni Ghana or something. These guys are like very unique. Sawa, nimelipa mahari yangu, nimeleta wa msichana. Sawa, so I have that like niko na dem nini nini, tukosane, dem arudi kwao. Tumekosana literally. There is a whole ceremony inaholdiwa kurudisha hiyo mahari.
Eh, hata by the hata Kikuyu the same thing inarudishangwa.
Unafaa urudishe.
Inarudishangwa. Unachiki like wao rudisha.
Ah, sahii unafikiria wanarudisha? Tubonge ukweli, bro. Sahii.
Eh, unajua mbona warudisha?
Sahii, bro.
Yukuaje? Sikiza nikuambie.
Sahii, bro, mahari inarudishwa sahii?
Sikiza sikiza Brav nikuambie.
We, hakuna mahari inarudishwa.
Hii acha nikuambie, hii nayo hii haikuangi ati ni option ama ni negotiable, ni non negotiable. Unajua ni kwa nini? Usiporudisha shida sasa itakuwa kwa wewe mzazi na watu. Sasa utaanza kuletea watu wako, unasikia hizo bad omen. Unapatanga nyinyi mko na magonjwa zenye hamueleweki ni za magonjwa za nini. Unaenda hosi unapimwa unaambiwa manze si hapa hatuoni vile tunaweza kusaidia. Unaenda India, unaenda wapi? Unatumia do yote but shida yako ipatikani. Una get?
Umeanza stori za wewe.
Hizi vitu we hizi by the way, ampendi kusikiza hizi story kwa sababu reality.
Hizo ni stori za mang'ang'o hizo. Hizo ni stori za mang'ang'o. Ah, kuna reality hapo. Hizo ni beliefs.
Ushaisikia zile boma zinakuanga na nini? Kunguni.
Gua goma.
Ngoma. Ushaisikia zile ushaisikia zi ati farm.
Familia za kunguni. Bro, nyinyi mko na infestation, iteni crew ikuje imalize hizo kunguni. Wacha ujinga. Hiyo ni ujinga ya akili.
Buda, hii topic hatuwezi tukianza kuiongelea sasa hatuwezi maliza.
Azizi.
Hatuwezi malizia.
Azina feel che unasema. But che unasema unajua ni kama ile ya unakumbuka sijui ni miji Maji Maji Rebellion. Mse aliwafanyia cha cha. Sasa nyinyi vile nimewamwagilia maji hivyo hamwezi pigwa na marisasi.
Walipigwa marisasi.
Sasa walidedi, si ni hiyo ujinga sasa.
Ah, hiyo nayo si ati ni belief, hiyo ni ukweli.
Hizo ni beliefs. Hizo ni beliefs zingine za ufala.
Yeah, by the way ni ukweli and it works. Me ni from experience and I know hii shit is real.
Wazi.
Ukikosa kulipa mahari ni noma.
Zi bro.
Ai ai.
Sasa wewe umelipa mahari?
I almost lost my brother, younger brother, because
Ah, brav, hebu tuachane na hiyo story. Nikuulize, wewe umelipa mahari?
wewe bado.
Have you paid your dowry? But then niulize, why should we pay dowry?
I also ask myself the same question. Why should we pay?
Like right now in this era.
But you pay because you are a man. You pay because you are a man and you're supposed to pay. You're supposed to, you see, you're supposed to appreciate.
Why?
You see, you're supposed to appreciate the parents.
Ku appreciate nini? Mi ngori zenye nimeriziwa nazo nani anani appreciate?
So you appreciate, si umeletewa wife kuja kumalizia ngori zako.
Ngori zenye mimi nimeriziwa nazo hakuna dem anaweza maliza.
Kulalanga kama panga isaulike. Kulala kama panga isaulike. Uform kenye uform familia yenye ungetaka kukua kwayo hivyo.
But I think kitambo, nimesema kitambo, Dowry ilikuwa change of ownership from the parents to the from the parents to the husband.
Mm. I think it's the same thing.
But at that particular time watu walikuwa na wealth, people had wealth, sindo?
Mm.
Because when you had a boy, it was pride. When you had girls, you were rich. Sawa, so kuna hiyo level, like that's how riches were actually exchanged kitambo.
Mm. Mm.
Sasa vile unasema, for now it's kuappreciate.
Ni form of appreciation.
Sahii hata unaweza, brav, hakuna vile unaishi kwa bed sita, unaenda unaijua mita 20 ukunie.
Sasa itabidi
Sahii ni unaenda mnakaa chini unawambia, sasa nyinyi, mi ni kijana mdogo, nimekutana na msichana wenu nini nikamtoi nini, and we are trying, right? But huyu ni mi niko naye, she's safe with me. Ukisikia amepata shida Nairobi, ni ng'oleria,
mimi ne hũrĩra thimũ nayo nayo.
holera thimu nayo nayo hapo hapo.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
So like unaenda tu unasema sawa, so they know their daughter, she's safe and she has someone.
Somewhere.
Unawambia sasa naweza wachia hii ngiri 5, ile siku itajipa ntarudi. Saa hiyo labda saa that's appreciation, but ile ya kwenda unakaa chini, you sit down, msee anakwambia you need to pay 20 million, bra, that's change of ownership.
Either way, whether ikuwe ni ati utaenda uitishwe ng'ombe moja ama uitishwe whatever, inakuanga ni change of ownership because there is una appreciate
Sahii ni appreciation juu sahii hakuna vile sahii unaweza fika mitambao.
by the way ukuwa aje. Either way, unajua kuna wale kuna parents who understand. Si ulisoma The River and the Source?
You understand, ama wanaona wewe ni maskini.
Nakuuliza aje, si hata kama ni maskini, si ulipea mtoto wao mimba, watatupa ama watamtoka. Unajua hiyo sasa ndio ufala yenye iko na wazai. Unaona?
But sahii wewe unaweza lipia dem 20 million.
Una glorify pesa. 20 million ina depend.
Sahii kuna dem ako worth 20 million sahii.
I don't know.
That has feel kuna dem ako worth 5 million.
I don't know. I don't know. I don't know. Sisi sema tajua.
Bravo, abortion clinics zimejaa hii Nairobi. Sahii zimefika hadi Moshadha.
Sijui man. Jo.
Sahii labda niliona labda like you can marry either a Borana or a Somali, because still they wame retain their culture.
Mm. All the best.
But sahii azizizi like nasema, azi nasema. Bravo, na si hata heri ushuke Uganda basi.
Upigiwe magoti.
Manze, hebu niambie mzee anakupigia magoti hapo unalipa hata ka $1 million bana, bravo.
Eh, tafuta Mtanzania.
Anyways guys, sijui tuongelee one last fucking topic.
Anyways. Mm-mm. I think we can call it a day. We can call it a day.
Tukimalizia, kuna naona umevaa jezi ya Man U.
Mm.
So kuna ufan wa Man U alisema atakata nywele ile siku Man U itashinda 5 consecutive games.
Mm. Mhm. Si tunasemanga aje? Football usiweke kwa roho. One thing that a man cannot be able to change is the football club that he supports. Unaona club yenyewe una support. Hata utake kuhama, utakuwa unahama mara mia unarudi. Hiyo huwezi acha. So the fan mwenye alisema hivyo, wao ndio wasee wenye kwa wameweka football kwa roho yao. Of which is okay, I don't know, it's a good thing for him because inamkeep busy, I don't know. But mimi kwangu mimi Man U kupigwa haiwezi fanya nikose kulala, haiwezi kosa.
Ulianza kusupport Man U aje?
Niweza kusupport Manchester nikiwa less mtoto mdogo sana.
Unajua mbona?
Mimi naweza kusupport nani budangu ni
Nikwambie mbona? Nikwambie mbona?
mbona
Kama sahii hii generation yote ya sahii, Gen Alpha, wanalia timu gani?
Man City.
Man City. Bra, hiyo ilikuwa time ya Fergie. Yaani kila msee alikuwa analia Manchester, Manchester, Manchester.
But hiyo time siku ilikuwa na timu kali kali, Arsenal pia ilikuwa kali, Chelsea ilikuwa kali.
But nani alikuwa anachukua kikombe? Nani alikuwa anachukua kikombe?
Walikuwa wanachukua pia.
Manchester United, brother.
Walikuwa wanachukua Manchester by hiyo time.
Manchester Z.
Hiyo time mimi nilipata
Kuna time Fergie amekula like a whole like sijui miaka ngapi, bra.
karibu mpaka relegation.
Ama si ndio? Fergie alikula ati?
Kuna time hadi team Manchester ilikuwa imeenda hadi relegation.
Wakiwa Fergie time. Wallahi.
Hiyo time wamekula noma. But unajua ni kuscale, ni team, unajua ni football iko hivyo.
Mimi sijui ball sana.
Mna build pole pole life. Kama anaweza sema trust the process, mimi naweza patia an example na hizo football teams, football clubs. Most of them ukiangalia performance zao hizo teams zikianza haikuangi to the best.
But vile wana scale, wana scale, wana scale, wana scale, wana scale, ni kama Man City. Man City we at least unaweza, niyo ni kitu unaweza ambia, unaweza ukipata fan Gen Alpha akiongea kuhusu Man City unamwambia, "Buda, unaona mimi Man City ikianza kucheza naiangalia tu hivi, tunainyorosha nyorosha hapa," because you can give hiyo process vile penye ilianzia, vile ili scale hadi penye sasa inafika mpata sasa ni machampions. Unaona? Hivyo ndio hiyo kuwa life. So mi tukisikia tukikwambia trust, unajua kuna watu wanasemaga ati itabidi website Chike amecomment ati hii mambo ya trust the process, itabidi pia hii process ili trust juu pia imekaa sana, unaona? But everybody out there mwenye ameweka football kwa roho, it's called the Roman Circus and ole wako. Yeah, because you'll have a bad time, you'll have a hard time whenever your team is playing. Na kama the environment around you ina dictate your behavior,
Unajua if sikia, if some people invested time yenye wana investigi na football na life yao, nakuwa mbali, bro.
ungekuwa mbali.
Kuna msee anajuaga every fucking player. Kuna msee anajua grao zote.
Tulinunua.
Kuna msee anajua macoach wote.
Tulinunua.
Kuna msee anajua mascout wote.
Tulinunua.
Kuna msee hadi anajua maplayer wa Saudi.
Tulinunua. Hiyo ndio the phrase.
Eh, hebu niambia kama hiyo ni pesa ungekuwa una save every time unasema Manchester United.
Tulinunua. Ungekuwa na pesa vibaya sana.
Anyways, just entertainment, but we love football. Mimi napenda ball bana. Kama kuna hii game ya juzi, man, like sasa nimeona Amorim ball like kidogo top shotter inaingiana.
Football is there. Nimecheki kwanza Pogba kama atarudi.
Ah, zi hataki ufala, aende bana.
To be something nice. Amorim is cooking. Lakini Manchester is Kiburi FC. Kiburi all day every day. Hizi timu zingine sijui zinaitwa sijui na hizo zingine acha.
Tukimalizia,
Hizo timu gani hizo? Kwani tunamalizia mara ngapi?
in your 20s, that's the hardest time you'll ever have in your life.
Why?
Na haina repetition, na haina comeback. But that's the most valuable asset you have. Every person in the year 30s wanasema they wanna be in the year 20s. And every person who is in the year 40s wanasema they wanna be in the year 20s. And every person who is in the year 50s wanasema, "I wish ningekuwa hiyo 27 ama 28 ama 29." 'Cause this is the time to change everything. This is the time manzee kutafuta pake. You need to make it or make it.
Yeah. Kama hutaki kukua shuded on, hutaki kukua that person in the society mwenye kazi yake ni a poor man's greeting are mistaken for begging.
Alhamdulillah. Begi.
I hope you don't find yourself in that cohort of men.
Ah, ukijipata si unakauka tu.
But hii life haina manual. Mi kenye mi husema ni hii life haina manual. Na kuomoka haina deadline. As long as you wake up, keep pushing on, someday itajipa.
Kuna deadline. Kuna deadline.
Tunasemanga alhamdulillah.
Kuna deadline.
Itajipa, haina deadline. Deadline ukienda kwa kaburi.
Hakuna vile utapiga sherehe every weekend for a decade. Alafu useme ati kuomoka iko na deadline. Wewe ndio una push deadline. Wacha ujinga.
Hebu rudia tena.
For real.
You're pushing your deadline, umesema haina deadline.
Like, hey, bruv, like una invest pesa
Resources zinafaa kuwa zikikusaidia kutoka block, ndio unasema unatumia kupush deadline.
tumia mazee unasukuma tu. Eh? I think hiyo do msee hutumia kwenda sherehe na mabeshte. Bruv, chukua hiyo do, invest it, like in your personal growth, learn a new skill, go to the fucking gym, like
But mi husema acha niongee from a reality aspect check. If you're that person mwenye unajua sherehe lazima upige, have a budget. Mi sitakuja kukuambia ati hiyo pesa ungeenda kupiga sherehe na mabeshte.
liquor is poison.
Skiza, choose your poison wisely.
Zae.
Ukikunywa juo mingi ni sumu. Ukiangalia TV sana macho inaharibika.
Pombe ni
Ukikula sana, ukikunywa pombe mingi unakufa.
hatuongelei TV, hatuongelei light ya TV ama jua, tunaongelea liquor.
Unaget? Skiza, skiza. What I'm talking about is
Liquor is poison.
poison. Yes, it is poison.
Liquor ni poison, bro.
Ni poison, ni poison.
Liquor ni poison.
But if you are that person, lazima ufanye hivyo because you as a person you have choices.
Unaona vile unanyonyanga hiyo pombe, hivyo ndo inanyonya pesa yako.
You have choice. Pesa si unatafuta ingine.
So wewe kazi yako ni kutafuta, ukienda kwa wamnyonye.
But health yako, you see the health aspect hapo ndo ina matter.
Eh.
Hata tunafaa kuwa tukifocus more on the health aspect.
As ni unasema like invest in personal growth instead of investing on.
Health unakuwa health yako inakuwa mbaya na kuna point itafika unasikianga inaitangwa point of no return. Place itakuwa ye manzee, lazima niwe kwanza nipige ndio unaona ukifika hapo
Bro, ukifika hapo wewe tushakupoteza.
already usha lose it, but that doesn't mean you don't have a life to live. So if you are that person mwenye unajua lazima upige sherehe, kuwa na budget, do ya keja, do ya vitu zote na do ya sherehe.
Hauna life, hauna life. Ah, ukishafika kadhitima hauna life.
Yes, uko na maisha, si bado utakuwa na maisha ya kalitima hadi deadline ifike. Ama ah, jo.
Unangoja tu kunyamba.
Mi nasema tu enjoy.
Mtu wa kadhitima. We tunangoja tu unyambe.
Enjoy maisha. Enjoy, man. Juu utadu. You see, in life you have to live the life. Enjoy the ujue hebu kwanza nikuulize, by the way.
Bruv, like
For example, sahi hii miaka uko nayo. Tuseme something awful happens ama something bad happens, you are not able to do whatever you're doing again right now. So unataka kuniambia that's the end of your life? Zii.
Mbona
Nauliza na nimeuliza.
unauliza like maswali in reverse, as in you are an enemy of progress.
No, I'm not an enemy of progress.
This is it. What I'm saying is like, bro,
Kwa sababu kuna zile, unajua kuna zile consequences zenye zina happeningi because of your own choices. Unajipata umejika kwa situation yenye ni a point of no return because of the choices that you made. But regardless, life lazima iendelee. Kuna zile situations zinakupatanga zinakuweka at that point of no return. Unacheki we.
hakuna situation wewe pata msee. We ndo unachukuaga hiyo giladhi unakupiga pombe.
Mimi hata siongelele hiyo. Nasema kuna zile situation unajipatanga.
Kama gani? Give me an example, bro.
For example, bravo, upate ikuwe mbaya, upate accident. Maybe you break your spinal cord and you'll never have to walk again.
Yeah? That's an accident.
Utashinda it's an accident.
Mi naongelea kitu unachukua,
So but ukiangalia hii situation yenye uko, hii situation ni a point of no return.
tunaongelea gadhitima.
The point is it is a point of no thiĩ na kũu we.
Tunaongelea gadhitima. Tunaongelea gadhitima.
Ah, we gathitima nĩkĩ geka?
Si ufala, tunaongelea gadhitima. Brav, hebu niambie ati manzee unaenda kuomba pombe. Manzee, kai nipege foul. Tushakupoteza yani.
Nikuulize aje, dede fulani mse fulani ameniambia mse anakuwa mse huu hupiga mafegi, eh.
Eh,
So mse akaniambia anadai kuacha. So akakaa siku 2, ni wewe, akakaa siku 2 kama hajazipiga.
mimi. Ah.
So ikafika ile point anataka kudishi, unapata kuna hizo drawdowns, una get
Inaitwa withdrawals.
hizo withdrawals.
Yeah.
So like niulize aje, we unaweza advise aje huyo mse?
Sikia, sikia, sikia. Mbona unacheka, mbona unaita? Sikia,
Unaweza je advise mse anataka kuacha?
kuna as in sikia,
Hakuna kujitetea hapa.
si kujitetea. Mimi sikuwa najitetea, sikuwa napeana point yangu. Kuna vitu ziko na comeback. Sawa. Before ufike hiyo point yenye like you've already like fucked it up like big time. Manze, try kumaneuver. Unajua jina kumaneuver ilitoka wapi? One time seme for instance ndege imerushiwa
Missiles.
missile.
Eh.
Sinatoga zile vitu zingine like ina try ku exactly.
Counter.
So find ways to counter. But at the end of the day, it's all about you. Ukiamua leo hata huyo msee wa gadhitima anaweza acha. Basa manze, kuna utamu mwingine huwezi acha.
Tushasema ni point of no return, so ni kumaanisha hata huwezi jaribu kuwa ukiacha uko mbaya.
Azizi, unaweza acha. You can, by the way. There's no addict who can come back.
Ni mindset.
Kuna a lot of kuna achana na addict wa pombe, brav. Kuna addict wa coke,
Opium.
opium, bro. They come back. Unagizo like stories online ama ni clout. Unajua pia TikTok siku hizi watu wanani mapanga ni.
Unajua, online you cannot trust everything you see.
But you can, as in you can come back from anything, but no one alikuwa anasema you need pia kuweka ego yako chini. Ukiambiwa bangi ni mbaya, unaanza kusema hey, sijui bangi yo, kuna msee aliishi miaka 100 sijui yo. Fucking listen, bra.
Haile Selassie.
Hiyo ni ego inakusumbua. Juu huwezi niambia like this shit like inakusumbua akili, as in everything. Then wewe ukiambiwa bra, hii kitu si fiti, unasema sijui nini. Pombe ukiambiwa sijui unasema ah, manzi mimi siwezi acha pombe, pombe ndio life. Bra, that's your fucking ego talking. You don't want to listen to people, you don't want to get help. Inaanza na wewe, get help. Inaanza na wewe, unajua this is bad for me.
True.
So the moment you realize It's bad for me. The moment you realize I need help from people. Juu most men unapataga msee ako drowned in liquor, drowned in vitu mob. Hataki kuambia mamuri wake manzee, hey, manzee ni kuno bonga bro.
Ni kunoma.
Na hivyo ndo msee pia huenda unajitia kamba man.
Kamba. Noma. Anyway.
Imekuwa amazing man.
Amazing, amazing.
Makachero every day.
All day, every day. By the way, subscribe, like, inaitwa ni? Alhamdulillah.